Jengo hili ndugu zangu linajengwa kwa bilioni karibu 28. Lakini moto ulishika na jengo likajengwa kwa bilioni karibu 28. Bilioni 28 zinahusu ujenzi, uchoraji wa ramani zenyewe, lakini na mshauri, kuna mtu anaitwa mkandarasi mshauri. Jengo hili kufikia mwezi wa 10 inawezekana Mungu akajalia angalau miundombinu ya msingi ikawa imekwisha. Na kwa mantiki hiyo, mpaka muda huu tunapoongea bado hatujaanza kugawa chumba chochote hapo. Kama kutakuwa kuna tapeli wa aina yoyote ambaye amekwisha onesha kwamba hapa tumeshaanza kugawa, atajuta kutufahamu. Kwa hiyo hapa hakuna mahali popote pameanza kugawiwa. Mimi mkuu wa mkoa nikishamaliza kujenga nitamkabidhi Mheshimiwa Rais wangu, yeye ndiye atakuja kuzindua. Baada ya hapo uongozi wa soko la Kariakoo utaendelea na utaratibu sasa wa kugawa kwa wale ambao watakuwa wameonyesha nia kwa mujibu wa taratibu zenu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia nimeambiwa kwamba wapo wafanyabiashara kabla ya soko hili kuungua ambao walikuwa hawataki kuwa na mikataba. Hili jengo ni la serikali, limejengwa kwa bilioni karibu 28. Akitokea mtu ambaye anataka kufanya biashara hapa bila kuwa na mkataba, atakwatuliwa vizuri, kwa sababu jengo hili bilioni 28 inabidi rais hizi fedha pia tuje tumrejeshe. Lazima uandikishwe mkataba kisheria unaokulinda kuwa kwenye hili jengo. Sasa mkianza kudanganyana kwamba hatutaki mikataba, kwamba sisi wazazi wetu walijenga waliwapa sijui serikali. Hata mimi baba yangu aliwahi kuwapa serikali jengo moja, wakajenga shule, na sijawahi kusema ile shule ni ya kwangu. Kwa hiyo hapa utakuwa unapewa mkataba, hutaki ondoka, nenda kajenge au kafanyie biashara kwenye nyumba yako ambayo umeijenga mahali popote. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo naomba niwaambie ndugu zangu wana Kariakoo. Ule mzaha mzaha tuliouzoea tangu miaka hiyo ya nyuma, naomba niwaeleze, hatutaurudia tena wakati huu. Jengo hili limejengwa kisasa sana hapa. Ukianza kuruhusu mara vigoli vimezunguka nje, mara sijui vitu gani vimezunguka hapa, litaungua tena, alafu bilioni 28 zitakuwa ni hasara. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana ambalo naomba wote mjue kwamba hakuna kiumbe atakayeruhusiwa hapa bila kusaini mkataba. Na yoyote ambaye anaweza kuwa na nguvu ya kutaka kuleta chokochoko ajaribu, na tutajibizana hapo hapo. Kariakoo hoye! Mimi Chalamila, sifa yangu moja kubwa ni kukueleza wewe ukweli, ili wewe usije ukaingia kwenye utapeli. Ni kweli kwamba inawezekana tangu miaka ya nyuma watu walijenga. Kwa Kiingereza tunaita BOT. Unajenga, unaendesha, alafu unairudishia serikali, kwa sababu hapa ni eneo la serikali. Inaitwa BOT, una build, una operate, una transfer. Sasa haiwezekani kutoka miaka 70 wewe bado hujarejesha hiyo fedha yako. Huo ni utapeli ambao hatuwezi kuruhusu hata kidogo. Na ndio maana ndugu zangu, nataka tunapojenga jengo hili tulete heshima kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda tume moja nzuri sana inayopitia malalamiko yote ya wafanyabiashara hapa Kariakoo, na hapa yupo mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara Kariakoo. Ile tume ile itakuja na mapendekezo yake, lakini baada ya kumaliza mapendekezo yake, niwaombe sana wafanyabiashara tulipe kodi, kwa sababu kodi ndio msingi wa maendeleo. Tusipolipa kodi mambo hayawezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tulipe kodi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na jambo jingine tena, tumekubaliana kwamba soko hili tunataka tufanye biashara masaa 24. Kwa hiyo tutawasha taa, tutaweka ma CCTV kamera hayo, ili biashara hapa wenzetu wa Kongo, wa Malawi, wa Zambia wote wakishuka hapa wakute soko hili linafanya kazi. Manake wale mabenki, wale mabasi ya mwendo kasi sijui wapi, tunahitaji nao tukae nao kwamba sasa biashara Dar es Salaam kumekucha. Biashara za masaa 28 sio pombe tu kunywa, ni pamoja na kufanya biashara hapa vizuri. Tukifanya biashara hapa tunaingizia mapato serikali, lakini na wewe mwenyewe pia unafanya kazi zako vizuri. Nimeambiwa pia kwamba kuna malalamiko makubwa kuhusu mwendo kasi zetu. Nimeshapanga kukutana na mtendaji mkuu wa mwendo kasi, na zenyewe nataka nimuulize mtendaji wangu mkuu wa mwendo kasi kwamba kwa nini mwendo kasi hazifanyi kazi masaa 24. Kwa hiyo na zenyewe tutaunganisha kwenye mnyororo huo huo kwa mabasi haya nayo kufanya kazi masaa 24. Hiyo ndiyo Dar es Salaam ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa namna hiyo Siasa kidogo, kazi nyingi, propaganda weka kushoto, biashara inawaka inakuwa bambam. Kwa ule utapelitapela vinywa vinywa ule hatutaji tena. Mmenielewa ndugu zangu wa Dar es Salaam? Dar es Salaam mmenielewa vizuri? Mmemuelewa Chalamila anataka nini? Chalamila siasa kidogo, ukweli mwingi, ukinichukia potelea mbali. Kwa sababu ukweli ndio mzuri, ili nikikwambia utapona leo. Wewe nikikwambia ukweli leo utapona. Nikikudanganya unakwenda hospitali, daktari anakuambia naona kama wewe sio mjamzito, wakati baada ya muda mimba inakuja kujionyesha. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kudanganywa? Kwa lazima tukueleze ukweli ili kama unaumia uumie kwa muda, lakini utaishi vizuri kuliko maisha ambayo yalizoeleka awali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninyi ni wafanyabiashara. Ndugu zangu wote wa mliofanya usafi hapa, Mungu mwema awabariki sana. Dar es Salaam inazalisha taka nyingi, lakini tunategemea dampo moja linaitwa Pugu Kinyamwezi. Rais wetu ametuelekeza tuanze kubuni njia za haraka za namna pia kuendelea jiji letu kuliweka katika hali ya usafi. Ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam eti kusikia kipindupindu sijui vitu gani. Mimi nikiwaona hapa nyinyi wote ni wasafi. Sasa kipindupindu kinatoka wapi? Kwa hongereni sana ndugu zangu mnaofanya usafi, endeleeni kuhamasisha sana Watanzania wenzetu nao wafanye usafi vizuri. Sasa baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Kariakoo, nitakuja hapa, nitakuwa natembea, kwa yoyote mwenye swali ataniuliza, na nitakuwa nakuja peke yangu kabisa. Nitakuwa nakaa napiga story, unieleze na uniulize vizuri. Wapo baadhi ya watu nimeona kuna sehemu nimepita wananiuliza habari ya bandari, wanasema mkuu wa mkoa, bandari yetu imeuzwa. Nitaki mdomodomo hicho. Mtu anasema bandari imeuzwa. Hivi rais anawezaje kuuza bandari ambayo ile bandari yenyewe hata hati ya bandari haijaandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Sasa Dr. Samia anauzaje bandari? Nyinyi ndugu zangu wana Kariakoo, nitakuja kueleza vizuri sana mambo haya ya bandari. Hizi ni propaganda za wale waliokuwa wananufaika na mfumo wa sasa wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Wala sio kwamba rais anauza bandari. Pale bandarini pale, ndugu zangu, panahitaji maboresho makubwa sana. Na maboresho yale ni mabilioni ya pesa yanayohitajika. Na ili upate nguvu kubwa lazima pia muweze kushirikiana na watu wenye nguvu kubwa pia. Wapo watu pale kwa wamepangisha pale kwa miaka karibu 22, lakini bado manufaa yake hayajawa makubwa sana. Lakini leo hii inawezekana wapo watu ambao huwa wanaweza kapitisha mzigo pale kwa kuhonga honga kidogo na mambo yanaharibikia hapo hapo. Ukileta mtu ambaye yuko serious, tukashirikiana kuendesha bandari, wizi wizi huo hautakuwepo. Leo hii nyinyi ndugu zangu wafanya biashara, yale mameli mnayoyakuta yamepaki kule mbali kule, kule kunaitwa yanayopaki kule pembeni, yale ni kwa sababu hatuna parking kubwa kwenye bandari yetu. Na kwa siku moja zile meli zinajioperate kwa dola 30,000 mpaka elfu karibu 45, ambazo ni milioni nyingi sana. Zile pesa analipa shipping agent, anamlipa yule mwenye meli, na shipping agent hawezi kubali kuilipa hela yake, atakutoza wewe mfanya biashara kawaida. Shati ambayo ilibidi uipate kwa 10,000 kabla zile gharama kule utaipata kwa 20,000. Gari lilobidi ulitoe kwa shilingi milioni 5 utalitoa kwa milioni 8. Ndio maana rais akasema hapana, lazima tuboreshe hapa ili Mtanzania apate maisha bora kabisa. Lakini kwa kuwa yapo majamaa yalikuwa yananufaika na mfumo huu, ndio yanayopiga kelele. Sasa kelele hizo ni kelele tu za kawaida sana, subirini mambo yawe. Kwa acheni kabisa hizo propaganda ambazo watu wanawadanganya, kwa sababu rais ameapa kutumikia watu. Na nimesema nitafika kutoa elimu, na wakiendelea kuongea ongea nitaeleza mambo yote na namna walivyokuwa wananufaika na namna walivyoweza kubadhiri badhiri mambo, angalau hata serikali yetu haijaenda vizuri sana. Kwa hiyo wanyamaze kabla mimi sijaanza kutoa nyaraka moja moja na video juu kuonyesha wanavyofanya. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hapa Dar es Salaam tuna bandari, tuna mamlaka bandari inaitwa TPA. Kilichofanyika ni kwamba tunataka kushirikiana na serikali ya Dubai. Wenzetu wa Dubai wamemchagua mtu anaitwa DP World Kuja kushirikiana TPA kuendesha bandari yetu ya Dar es Salaam. Hayo ni mashirikiano, mikataba mpaka muda huu unavyowaambia bado haijafika mahali popote kuhusu wafanyakazi waliopo itakuwaje, mifumo itakuwaje, wapi patahitaji kuendelezwa, wapi patahitaji tuendelee kama kawaida, kutoka gati la kwanza mpaka gati namba 12. Pale kuna magati 12 tu yako pale. Kwa hiyo nitakuja kueleza vizuri sana. Acheni kusikiliza watu hawa ambao muda mwingi wanaeneza uongo, na nimesikia watu wengine wanataka kuandamana, wanasema wanataka kupongeza, wanataka kumkaribisha DP World. Huo nao ni umbea, hayo maandamano nayo ni marufuku. Huo ni umbea tu, unasema kumpongeza, kumpongeza kitu gani? Wewe subiri afanye mambo hapa, alafu ndipo utampongeza vizuri. Sijui mmenielewa? Unajua inawezekana mjanielewa, mmevaa barakoa. Mmenielewa? Mmenielewa kidogo? Nitakuja kueleza sana. Na nimesema nitakuja kueleza sana, sio kidogo, sana. Ili angalau huu uongo uongo mdogo huu tuweze kuachana nao. Lakini mwisho, ndugu zangu na Kariakoo, pigeni mzigo. Nyi fanyeni kazi tu. Pesa, pesa, pesa ndio kila kitu, ndio uchumi wa kila kitu. Si unaleta propaganda tu, alafu hela zenyewe hauna. Njoo ufanye kazi hapa Kariakoo. Rais anaandaa mazingira hapa mazuri, anaandaa mazingira mazuri ya bandari yetu, anaandaa mazingira mazuri ya nchi zingine. Nyinyi ndugu zangu mtakuja kuelewa mambo mengi sana. Waongo watakuja kueleza wenyewe baadaye, lakini kwa sasa tuache kama ilivyo. Kariakoo oye! Kariakoo oye!